Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora kwa ajili ya kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zimekuwa gumzo na zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu kujibu kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kumwambia kwamba Zuchu ni king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Amekuwa ni mtu ambaye anamng'ang'ania Diamond Platnumz kimapenzi, wakati Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye akimpiga matukio mwanadada Zuchu kila siku. Kwa hiyo kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Zuchu, ukurasa wa Instagram ya mwanadada Zuchu, amezungumza kufunguka kusema kwamba kwa nini Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye anafuatilia sana penzi lake yeye na Diamond Platnumz, hata kama Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye akimpatia matukio kila siku mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu ambaye haoni wala hasikii, kwa sababu Zuchu anampenda sana Diamond Platnumz. Lakini mashabiki wamekuwa ni watu ambao wakimsupport mwanadada Zuchu kumwambia Mange Kimambi ya kwamba si kweli kile ambacho anazungumza, kwa sababu kama ni kweli Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anamng'ang'ania Diamond Platnumz, mbona siku ya juzi tuliona Zuchu alikasirika na kwenda nyumbani kwao Zanzibar, lakini Diamond Platnumz alimfuata Zanzibar huko huko kwenda kumwomba msamaha warudiane. Kwa hiyo huenda kwa hiki ambacho anazungumza mwanadada Mange Kimambi kimekuwa amaanishi kile ambacho anazungumza, au ana sababu zake maalum ambayo zinamfanya yeye aweze kuzungumza juu ya penzi la bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu. Kwanza mashabiki wanashangaa kwamba kwa nini mwanadada Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye analipiga sana vita penzi la Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu. Kuna nini hapa katikati kinachoendelea kwa Diamond Platnumz na mwanadada Mange Kimambi? Au Mange Kimambi anamtaka Diamond Platnumz kwa nini? Kwa sababu kumekuwa hakuna sababu ambazo zinapelekea au kusababisha yeye kuwa ni mtu ambaye anamzungumzia kila siku, au huenda ikawa labda hizi rumors ambazo anaendelea kuzungumza huenda zikawa zinampatia maisha bana kwenye page yake ya hiyo ya huko ambao tunaita app yake ya mwanadada Mange Kimambi inajulikana kwa jina la Mange Kimambi app, huenda ikawa labda inampatia kipato baada ya kuwa anazungumzia penzi la Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye kila siku analizungumzia hilo penzi mpaka kufikia hatua kusema ya kwamba ana mpango wa kuvunja kabisa hilo penzi, kwa maana ya kwamba hahitaji kumuona mwanadada Zuchu akiwa karibu na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni roho fulani hivi ambayo huenda ikawa ni roho ya kikatili sana, kwa sababu swala la mapenzi bwana ni swala ambalo kila mtu analifahamu na linaumiza sana endapo kama inatokea mmoja akaachwa na mwenzie. Kwa hiyo kwa nini yeye awe anafurahia maumivu ya mtu mwingine? Kwa hiyo ni jambo limeonekana kama la uwaji hivi ambalo alifanya mwanadada hapa namzungumzia Mange Kimambi kuendelea kufuatilia penzi la bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu kila siku. Ni tukio ambalo for sure linaendelea ku make headline sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Zuchu bana amemjibu Mange Kimambi kumwambia kwamba hata kama Diamond Platnumz bana anamfanyia matukio yeye haoni wala hasikii kwa sababu amempenda, na kama anaona yeye anafaidi basi aje kuishi na yeye na amini kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni Muislamu na anaweza kuoa wanawake zaidi ya wanne, basi awe bi mdogo basi kwa mwanadada Zuchu bana, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anafuatilia sana kupiga vita penzi la bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu bila kuwa na sababu yoyote ile ambayo inaendelea baina yao bana. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana, lakini hivi sasa mwanadada Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye kama vile anawagombanisha kati ya Zuchu na mwanadada Zari the Boss Lady ambaye alikuwa ni mpenzi wa zamani bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa sababu tuliona siku ya juzi kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Mange Kimambi wa Instagram amefunguka kusema ya kwamba mwanadada Zari the Boss Lady ndio chanzo au sababu ambayo amepelekea mwanadada Zuchu kukasirika, na hii ni kutokana na kile ambacho kilipotoka kuweza kwamba siku za nyuma kidogo bwana mkubwa Diamond Platnumz kila alipokuwa anaenda huko South Africa alikuwa lazima afikie kwa mwanadada Zari the Boss Lady, na amefungua kusema kwamba sababu ambayo imepelekea mwanadada Zari the Boss Lady kumkaribisha Diamond Platnumz kwa maana ya kwamba anampenda sana Diamond Platnumz. Kwa hiyo amemsanua mwanadada Zuchu ya kwamba mwanadada Zari amekuwa ni mtu ambaye anaficha tu makucha, lakini ukweli ni kwamba anampenda sana bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ukweli huu ambao ameutoa mwanadada Mange Kimambi ikiwa na maana ya kwamba kumletea jealousy mwanadada Zuchu ili aweze kugombana na Diamond Platnumz au muache, kwa sababu yeye hapendi kumwona mwanadada Zuchu kuwa karibu na Diamond Platnumz. Lakini mwanadada Zuchu alipopeleleza kugundua ukweli, ndipo hapo ambapo ilipotoa na kuweza kwamba ameamua kuachia caption kumzungumzia mwanadada Mange Kimambi, aone ya kwamba anayoyafanya kwake yeye Zuchu yamekuwa ni mambo ambayo for sure kama vile anakaribia kuyazoea hivi. Kwa hiyo ni ngumu sana kureact tena kwa mara nyingine, huku akionyesha wameshaombana msamaha na bwana mkubwa Diamond Platnumz na mapenzi yao yapo yanaendelea hivi sasa. Kwa hiyo ni jambo ambalo for sure linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii bana, juu ya hiki ambacho Sogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media kwa mwanadada Mange Kimambi anavyofuatilia penzi la Zuchu na Diamond Platnumz, na ndipo hapo ambapo imefikia hatua ya kwamba mwanadada Zuchu kuchoshwa na hiki ambacho kinaendelea mpaka kuamua kumjibu kauli kama hiyo ambayo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media unadhani kwamba hiki ambacho anakifanya mwanadada Mange Kimambi kutaka kuvunja penzi la bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, unahisi kwamba kuna sababu yoyote ambayo inapelekea mwanadada Mange Kimambi kutamani kuvunja penzi hili? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini vile vile unaweza kutana na notification kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.